Mimi nimalizie tu kusema kwanza nashukuru sana kwa waziri mwenye dhamana na masuala haya ya ukatili au udhalilishaji dhidi ya makundi maalum, lakini hasa watoto kwa tafsiri ya sheria ya watoto, bila kuathiri yale aliyoyasema katika maelezo yake ya awali. Lakini pia nifurahi kwa michango mizuri ambayo imetolewa hapa. Nataka niseme tu kwamba nadhani tuende na hili jambo kwa sababu kwanza kabisa Mheshimiwa Rais kwa muda wa mwezi mmoja nimemsikia akizungumza dhidi ya swala hili la ukatili dhidi ya watoto na wanawake na udhalilishaji wa wanawake. Kalisema kama mara 7 hivi kwa mwezi mmoja. Rais wa nchi akisema jambo more than 7 times amesema kwa mwezi mmoja. Lingine alilolizungumza mara nyingi, amezungumza mara 5, ni swala la haki, kwamba mamlaka za serikali zitoe haki, zisimamie haki. Mheshimiwa Rais amezungumza mambo haya kwa mwezi mmoja mara nyingi kuliko alivyozungumza masuala mengine. Kwa hiyo ili tuende na kasi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya swala hili, ni lazima kila mmoja afanye jukumu lake. Na ndiyo maana utaona jana kwa mazungumzo tuliyokutana tu pale Ikulu kwa muda mfupi tu, nikaona hili jambo linahitaji liratibiwe, na nikushukuru kwa ushauri wako kwamba hili jambo tuende kwa ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo sisi tumepokea, na sisi kazi yetu kwa kweli ofisi ya Waziri Mkuu ni kutaka wizara zilete mambo tuweze kusukuma. Nataka tuseme kabisa hili jambo linapata thamani na hadhi ya kuratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu ya unyeti na ili kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo la kwanza lazima tushirikishe wadau wote. Kwa sasa tumezungumza tu, lakini lazima tushirikishe wadau wote, na wadau hapa ni wengi kwa kweli. Tuna wizara yenyewe inayohusika na swala hilo, lakini wizara ya elimu ndio mdau mkuu kwa sababu ndio mwenye sera ya elimu na ndio kule kuna kamishna wa elimu ambaye anatoa miongozo mbalimbali kwenye maeneo ambako tunaamini watoto wengi wako shuleni wakiwa wanasoma. Lakini tuna wizara ya TAMISEMI, ni mdau muhimu na ndio mwenye shule hizo, anayemiliki shule hizo na kuendesha hizo shule ambako watoto hawa tunawaita watoto wanakuwa kule. Wadau wengine hapa ni wananchi kwa maana ya wazazi. Na sasa tuna jumuiya za wazazi ambazo wana uongozi wa wazazi. Mimi nilikuwa pale Wizara ya Mambo ya Ndani, wako wanapatikana, ukiwahitaji mawazo yao utawapata, na wenyewe ni wadau washirikishwe, kwa sababu wana watoto nyumbani, na watoto wanakuwepo 60% nyumbani, 40% kwa tafiti uliosema wanakuwepo shuleni. Lakini iko enforcement organ ambayo ni polisi, ambayo iko Wizara ya Mambo ya Ndani, na wenyewe ni wadau muhimu, na wowote wale mtakaoona wanafaa. Kwa hiyo ni vizuri tukawashirikisha. Na kwa hivyo maelekezo yangu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nafasi ya uratibu ambaye mimi namsaidia, ninaelekeza kwamba ofisi yetu sasa ichukue na Katibu Mkuu, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, a coordinate sasa makatibu wakuu wakae na wataalamu walichakate hili jambo. Wakati huo mwe mmeshaandika barua za mialiko na mlete mimi saini za mawaziri hawa wanaohusika, ili tarehe 4 mwezi Januari Dar es Salaam tukutane, tuweze kupitia ile dokumenti na miongozo yote tuicoordinate, izungumze kwa pamoja. Halafu baada ya pale tukimaliza kile kikao chetu cha mawaziri, tutapeleka ushauri wetu na maelezo yetu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu for endorsement, ili ayaridhie, na kama ni kutoa tuweze kutoa na shughuli ziendelee zile za muda mfupi, hatua za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu katika kupambana na vita hii. Kwa kweli hii ni vita. Binadamu sasa wamekuwa wa ajabu kuliko wanyama. Kabisa. Yaani matukio mengi yanayotokea kwa tafiti, nadhani wote tunasikia, yanafanywa na close relatives kwa masuala ya ukatili. Sasa je, huko mashuleni? Sasa kama Profesa Rutina hapa anasema kwamba huko wana asilimia 30 na ngapi ni watoto kwenye vyuo vikuu. Huko nao kuna mengi ambayo pengine na yenyewe hayasemwi.
Lakini nadhani kwa kweli tutumie mwanya huu tuweze kuyaingiza yote na kuweza kuyawekea utaratibu. Kwa hiyo kimsingi sisi mawaziri tutahitaji tarehe 4 kikao chetu. Kwa hiyo barua za mialiko ziandikwe kabisa tarehe 4 Dar es Salaam. Na venue nadhani hapa hapa kwenye kitovu cha elimu Tanzania ni pazuri zaidi hapa.
Tutapata tu venue hapa hapa.
Tutapata hapa hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ukumbi uwe mkubwa kidogo, kwa sababu tutakuwa na wadau wengi. Na katika kikao hicho pia kwa kweli ni vizuri tukawasikiliza na wadau wote wale ambao wasingeweza hawatashiriki kwa makatibu wakuu waje washiriki huku. Kwa hiyo mwatafute, ukiongea na watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani wanawajua wadau wanaohusika na masuala haya.
Fanya hivyo.
Yes, hawa kina Simaujata, hawa kina wote hawa tufanye mkutano mkubwa, alafu twende kwenye kuona namna gani kitu gani kifanyike katika kupambana na vita hii. Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, naibu makamu mkuu wa chuo na wataalamu wetu mliopo, basi mimi nichukue nafasi kuwashukuru sana. We have set the perspective na tunaamini mwisho wa siku tutapata kitu tunachokitarajia. Asanteni sana.
Thank you so much.